Familia moja iliyoko kijijini Kariua kaskazini mwa Gatundu katika kaunti ya Kiambu inakabiliwa na changamoto kubwa baada ya wazazi wa watoto watano kuathirika na magonjwa tofauti ndani ya miaka 9. Stephen Kuria huishi siku yote kitandani akimtegemea sana mke wake Jane Wangari ambaye pia amekuwa akipambana na saratani ya mapafu kwa mwaka mmoja sasa. Ingawa Kuria anatabasamu na nyuso yake kuashiria matumaini, huzuni na tabu anayopitia ni nyingi. Anatuarifu jinsi alivyoanguka kutoka mtini alipokuwa shambani mwaka 2014 na kupelekea kuvunjika kwa uti wa mgongo wake. Ajali hiyo ilimpooza kuanzia kiunoni hadi miguuni.
Nilianguka kwa mti, spinal cord ikavunjika.
Kila anapotaka kujisaidia au kula, kumeza dawa au kupenduka, Kuria huhitaji usaidizi kutoka kwa mke wake au majirani. Anachoweza kukifanya pekee ni kujinyoosha na kamba hii inayoning'inia kutoka kwa dari. Juhudi zake za kutafuta matibabu katika hospitali mbalimbali humu nchini hazijafua dafu.
Alitibiwa na sisi tukakosa pesa ya kulipa, kwa maana aliambiwa lazima awekwe chuma ndio apate kukalia hiyo kiti ya wheelchair. Na watu wakatuletea pesa tukaweza kununua hiyo chuma na akawekwa kwa mgongo. Tukikuja nyumbani akakaa kama miaka 2. Bado akafura kwa chuma. Kutoka hapo akakaa akienda tu na wheelchair. Kwa sahii ako kwa kitanda kwa maana ako na vidonda zimetoka. Kwa sahii hawezi kalia wheelchair kwa maana hawezi.
Na cha kutamausha ni kuwa baada ya kuuza mali yao ya ardhi na mifugo, mke wake Jane Wangari ambaye amejawa na huzuni aligunduliwa na saratani ya mapafu. Sasa wote wanataabika kupata matibabu wanayohitaji.
Nimepigwa picha nyingi, mara ya mwisho ikasema ni kansa niko nayo. Sasa wakaniambia lazima niwe na pesa nitibiwe.
Kuria amekuwa akiathirika na vidonda sugu mwilini na kila anapotibiwa anagharamika shilingi 850 kwa siku. Ombi la familia hiyo sasa ni kuwa watapata msaada ambao utawawezesha kupata matibabu dharura na kuwapeleka watoto wao shuleni.
Wanisaidie kwa sababu nilikuwa na pesa mingi sana, naliisha nikienda hospitali.
Tumeuza vitu vyote, ng'ombe hatuna, kuku hatuna, si tumekaa tu hivyo. Hata kitu ya kukula tunasaidiwa na watu wa home.
Majirani nao wametoa wito kwa serikali na wasamaria wema kuingilia kati.
Karibu sana kama wanakijiji. Hata nakumbuka kati Kuria alipata accident, tulifanya harambee hapa tukamsaidia na pesa, lakini bado haitoshi kabisa kwa sababu wanahitaji pesa mingi. Hata wheelchair zile wenye zinatumia wheelchairs huwa anapatiwa na wanakijiji.
Harriet Chimea, K24.